Kikosi cha klabu ya Young Africans tayari kimewasili nchini Tunisia kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya Club Africain, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa marejeano, mchezo wa mtoano, mchezo wa kufuzu katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Tayari kikosi hicho kimewahi mapema na mchezo utachezwa tarehe 9 ya mwezi huu wa Novemba 2022. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini kikosi cha Young Africans kimewahi mapema nchini Tunisia kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 9, na wameondoka tarehe 4 na wamefika leo tarehe 5 nchini Tunisia. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wanawahi kwa ajili ya kuweza kuadapt mazingira kwa ajili ya mchezo ambao unafuata. Tukumbuke mchezo ambao ulipita ni mchezo ambao walipata sare ya bila kufungana wao wakiwa nyumbani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Lakini wamewahi ugenini kwa ajili ya kuandaa mazingira mazuri, kuweza kufanya mazoezi katika viwanja mbalimbali ili kuweza kuweka mwili sawa na kuweza kuendana na mazingira na nyakati tofauti tofauti ambazo wanaweza wakazimudu katika mchezo wa marejeano. Na ni mchezo ambao ni muhimu sana kwa Young Africans, pia ni mchezo muhimu sana kwa Club Africain kwa sababu ni mchezo wa mtoano na ni mchezo wa kufuzu hatua ya makundi kucheza kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans wamewahi mapema kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi yao hayo mazuri kwa ajili ya mchezo wa marejeano ambao utachezwa tarehe 9 mwezi huu wa 11 mwaka wa 2022. Maoni yako ni yapi juu ya kikosi cha Young Africans kwa mapema pia katika nchi ya Tunisia kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo wa marejeano? Unawapa asilimia ngapi katika mchezo ambao wanaenda kucheza tarehe 9 mwezi huu wa 11? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.